Walimu katika chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET Tana River hii leo wapiga kambi katika afisi za tume ya kuajiri walimu TSC kusisitiza kuwa mgomo uliopaniwa kufanyika kote nchini na chama hicho kuanzia leo Jumatatu tarehe 26 Agosti bado ungalipo hadi pale serikali itakapotimiza matakwa yao kikamilifu. Wakiongozwa na mwenyekiti wa KUPPET Tana River Maureen Makio, walimu hao wanalalamikia mchakato wa kupandishwa walimu ngazi kuwa kandamizi. Kando na hayo, wametaka marupurupu ya usafiri kwa walimu kutoka maeneo kame kuongezwa pamoja na kuidhinishwa rasmi kwa walimu wa JSS.
KUPPET Ria, KUPPET Tibim. So leo tumesimama hapa, hatujasimama kwa uzuri, tumesimama na machungu mingi kwenye roho zetu, kwa sababu tunajua sisi tukiwa nje ya darasa ni watoto wetu ambao tumezaa ndio wanaumia. So tumesimama tukisema serikali ya Kenya iweze kuangalia maslahi ya walimu.
Promote teachers. Hatutaki CPG, tunataka kurudi kwa schemes of service ambayo inatambua kazi na uwezo wa mwalimu. Mwalimu ako na PhD anaambiwa ako C4. Kama 2016 walimu ambao walikuwa job group M walipelekwa D2, I mean D3 kama principals kwa sababu ya zile kazi walikuwa wanafanya, yani roles. Leo hii mwalimu ni principal, lakini hawatambui kazi na jukumu. Wanasema mwalimu ngojea mpaka utakapofika D3, na saa hii mwalimu anakuwa principal ama deputy at C4. Kwa hivyo ASAL counties are suffering kuanzia Tana River, Lamu mpaka huko Baringo, West Pokot ukizunguka hivi.
Commuter allowance in Tana River imekuwa shida. Wale watu wa Nairobi washuke hapa chini, waangalie kutoka Kipini mpaka Mbalambala zikuwe revised, mwalimu wa Tana River ili aweze kufaulu.
Tunashangaa mpaka saa hizi kuna intern teachers ambao wanafanya kazi kwa nchi hii, na tunasema without the JSS being confirmed hakuna nini shule, hakuna nini shule, hakuna shule. Tunaambia wazazi, tunaambia walimu, msithubutu hata kufika karibu na shule, msithubutu hata kufika karibu na shule, kwa sababu hamtakuta yeyote kule.
Aidha, wamewataka walimu wakuu wa shule kutowashurutisha walimu wanapolalamikia matakwa yao ambayo wanasema serikali imefumbia macho.
Tunasema mgomo uko rasmi, na wale principals ambao mnatishia walimu, mnaandikia mabarua eti mnaambia kuna staff meeting, tunakataa hiyo. Teachers refrain from schools, mkae 1 million kilometers away. Tunasema lazima tupewe pesa yetu. No CBA, no third term, not even KCSE will be done. Kwa hivyo walimu waheshimiwe, na tunasema teaching is a profession and is the mother of all professions. If you do not honor teaching as a profession, then you are a disgrace to motherhood, because teaching ndio inaleta all the other professions. Kwa hivyo tunasema serikali itusikize, tupewe pesa ili tuweze kuendeleza elimu, la sivyo hatuendi shule. Tunasema tunataka pesa. Tunataka pesa. Tunataka pesa. No CBA. No. No CBA. No. Yes, exactly. Hivyo ndivyo tunataka. Kwa hivyo walimu mkae nyumbani mpaka pale matakwa yetu yatatimizwa.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.